Good morning everybody, mimi naitwa James Simba, unaiangalia Star Station. Niko hapa jijini Uvira ambako kama unakumbuka vizuri 17 Aprili ni siku ambayo haitokuwa inasahaulika kamwe katika jiji la Uvira. Watu wengi walipata mafuriko ya maji, nyumba kwenda, kila kitu kwenda. Sasa watu wakaona kwamba hawana sehemu ya kwenda, wakaamua kuja kuishi kwenye shule, na leo tuko hapa kupata kujua mawili matatu kutoka kwao. Unajua kesho ni tarehe 10 ambako Kongo inaanzisha rasmi wanafunzi kurudi kwenye shule. Kwa hiyo tutaka tujue wapi watakwenda, nyumba zao zimekwenda na serikali haiwajali. Baki na mimi na usahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, kuweka komenti na kulike. Asante sana. Kama nilivyokuambia, niko na mmoja ya kati ya watu ambao wanaishi kwenye shule na nataka nijue mawili matatu kutoka kwake. Habari gani bibi?
Zuri.
Mzima?
Mzima sana.
Unaonaje hali ya hapa shule mnakoishi?
Hapa shule tunaishi vibaya sana. Choo zibaya, njaa mingi, watoto wanacheza na vumbi sana, na sisi tunatesekana na njaa hapa.
Nasikia kwamba kesho tarehe 10 ndio siku ambayo shule Kongo wanafungua na inatakika mtoke kwenye hizi shule mkaende mkaishi manyumbani kwenu. Wewe unafikiri utaenda wapi au ni kitu gani ambacho kiko kwenye akili yako sasa hivi?
Sisi vitu vyote vilienda, tangia nyumba, watoto wamekufa, na sisi pia hatuna kitu, tuko hapa, hatujui kwetu tutaenda.
Ni malalamiko gani ambayo unaweza kuyatumia serikali kwa kutaka msaada?
Serikali ijifunze gisi ya kutusaidia. Tunatesekana sana, hasa watoto wanatesekana kuwara ovyo ovyo, na sisi wazazi wa baba na wa mama.
Lakini kuna fununu zimetokea hapa nyuma kwamba waliwapatia pesa, PAM iligawa pesa kwa kila sinistre. Zile pesa zilikuwa ni za kazi gani kwa walivyowaambia?
Zile pesa zilifika, lakini kuna wamoja hawakupata. Hasa mimi sikupata kwa zile pesa, siwezi jua gisi ya kusema. Sikupata, ni jina yangu ikuonekana.
Jina yako haikuonekana. Pole sana. Ukiona mimi James Simba bado ni Star Station, utafanikiwa kujua mengi sana kutoka kwa watu ambao wanaishi kwa hali ya shida kwenye shule. Ikiwa bado tuko pale pale kwenye hali ya kuishi shuleni ya watu waliopata mafuriko, tunataka tujue mawili matatu kutoka kwa mtu mwingine ambaye naye anaishi humu ndani. Karibu. Bibi, inasemekana kwamba tarehe 10 ni kesho na masomo unatakika muilibereku kusemekana kwa watoto warudi shuleni. Wewe una nini la kuongea juu ya kutoka humu ndani?
Sisi tuko tunamngoya mtutowe. Sawa hivi tuko tunapondekana. Magonjwa natuponda, hatupate dawa. Dawa ya bure hakuna. Tuko tunalala na njala. Kama bila faramu nitupatie hapo. Budiisha. Kuko bamoya baitoka Mulongwe buchi. Habana manguo, habana machungu. Balikuwa banapiga, banakamata mboga banamwangilia chini kumasahani. Bula faranga bote bakabuza machungu na bungine bakauza manguo. Na bungine tukauza chakula ya batoto. Batoto walikuwa wanalala njala. Lakini kwa leo tuko njala ya hali ya juu. Magonjwa, hatukunywa chai, hatukule chakula, bila faranga bunaisha isha. Siye hamtupokeze tena. Kisha mwe mko mnatufukuza, tutaenda wapi? Siye mchimbe Mulongwe na mtupatie faranga tulipe manyumba. Ndio shida yetu hiyo. Tuko na njala hivi hali ya juu. Faranga za kupanga nyumba mtupatie.
Okay.
Kwa tulimshukuru kwa kutupatia bila faranga. Lakini muendelee na kutumia mwingine msaada. Tutakuwa tunalala bila kula. Mbona tutagonda. Magonjwa tunaenda kwa mganga, tunalipa faranga, hatuna faranga. Sasa tutaishia ye.
Hayo ni maoni ya kila mmoja ambaye anaishi humu shuleni na umeyasikia. Wewe kama mtazamaji una kipi cha kuongea? Weka komenti yako hapo chini kwa kuwasaidia watu hao. Bibi, utachukua hii, utauza mboga ya kula na sabuni.
Asante baba.
Na wewe pia.
Mungu akubariki, akupatie uzazi na mali.
Amen.
Sawa baba.
Mambo vipi? Niko pale pale Kasenga ambako wasinistre wanaishi baada ya kupata mafuriko ya maji ya tarehe 17 Aprili mwaka huu, na baadhi ya watu ambao wanaishi mahali hapa ni wanaume, na ushaona wanawake walijibu mambo yao na wanaume wanalao la kuongea kama wanaume. Ni aje bro?
Sawa.
Uko poa?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Mulume Odeo Chishibanji.
Vizuri sana. Wewe ni sinistre ambaye unaishi maeneo na inasemekana kwamba kesho tarehe 10 wanafunzi wanarudi shuleni. Nyinyi kama watu ambao mnaishi shuleni mnafikiri mtaenda wapi?
Wapi, hatuyajua hata kwenye tutaenda, me tuko nasikia kama kesho batasoma, me hatuyajua kwa kuenda hata.
Serikali haijatuma watu kwa ajili ya kuja kuwafanyia labda maoni, kuwauliza maswali mbalimbali kuhusiana na sehemu ambako wanaandaa kuwatia?
Wapi, hatuyasikia hata kitu hata. Hatuyasikia hata kitu, maana hakuna hata information tushasikia, me tukasikia tu wanafunzi watasoma.
Fununu za watu mtaani zinasema kwamba waliopatia PAME iliweza kugawa pesa na zile pesa zilikuwa ni za kila sinistre, kila kichwa cha mtu ilipata pesa. Zile pesa mlizifanyia nini?
Mbo pameli panaka makuta, me haiko batu yote njo bali benye baliwezaka kupata makuta, na kama bale be balipatiaka makuta zilishaisha juu kushapita siku ba pame napatia batu makuta.
Na zile pesa wakati waliwapatia waliwaambia ni za kufanyia kazi gani?
Balituambiaka ile makuta ni ya kukula, na hivi mimi nawaza ile makuta isha, ile makuta balitupatiaka isha juu kushapita siku za mingi za balitupatiazo.
Habari zingine zinasema kwamba huku Kahorohoro kuna sehemu wamegawa viwanja, wako wanajenga kwa ajili ya nyinyi kwenda kuishi. Hizo habari unazichukuliaje?
Mbo ile mahabari tuko nazisikia, me hatuya pata confirmation kama ni za kweli. Tuko nasikia njo ku watu bamoya banasema, me hatuyasikia ku radio, hatuyasikia gouvernement inasema. Maana tuko nasikia tu information ku batu tu bengine bengine.
Ni nini malalamiko yako ambayo unayapatia serikali kwa kutaka kitu fulani kwake?
Mbo serikali, mimi malalamiko yangu yenye ningipenda bapatie batu fasi kwa kuenda, juu hii maisha ya watu wa mingi banaishi sote niseme ni mkambi, ni maisha mbaya. Watu kugonjwa kubanana, kugonjwa kolera na mtu kulala gisa kwa na la akwa napenda. Ndio tuziomba serikali itupatie fasi ya kuishi.
Vizuri sana. Mimi naitwa James Simba, ulikuwa unaifuatilia Star Station TV. Weka komenti yako hapo chini na uachie like kwa maneno mawili matatu ya kutaka kuwasaidia watu ambao wanaishi shuleni. Mzee, tarehe 10 ni kesho na inasemekana kwamba nyinyi mnatakika mtoke shuleni kwa sababu watoto watakuja kusoma. Wewe kama mtu ambaye unaishi maeneo haya, nini unalo la kuongea?
Ndio, nashukuru sana kwako. Mimi naitwa Basimise Jili, niko mu sinistre hapa kwenye site ya EP Kasenga ya CEPAC. Nilitokea Avenue Simba hapa Kasenga mo Avenue mu quartier Kakombe. Nilifika hapa tariki 18 za mwezi wa 4 wakati tuliingiliwa na mafuriko, ikabidi tulikosa fasi ya kuishi. Serikali ikatufanizia nguvu ikatuweka hapa kwenye shule. Tangu tariki hiyo tuko hapa. Kiukweli tulipata misaada kidogo kidogo ya chakula, na kuna wale ambao walipata nafasi ya kupata pesa kupitia PAM, kupitia NRC Care, na hizo franka walitupatia nazo kwa ajili ya kutusaidia ili tupate ile chakula na vyombo vya mnyumba. Sasa habari ambazo zinazo kuambatana na swali ambalo umeniuliza, kikweli habari ziko zinazunguka hapa kwenye site ya kwamba tunahitaji kutoka ndani ya madarasa, na wale ambao wana ujuzi wa kusoma, kuna kalenda ambayo tayari imetoka kwa ajili ya watoto warudie shuleni tariki 10 za mwezi huu wa 8. Sisi kama vile waathirika, ni habari ambayo inatuletea huzuni kwa sababu tangu leo hatuna hata fasi ambapo tayari serikali imeandaa kwa ajili yetu, kwa sababu ni serikali ambayo imetuweka hapa, na hiyo hiyo serikali ndo sisi tunategemea itupatie fasi ya kuishi. Ndio maana ni habari ambayo inatisha kwetu sisi wahanga wa mafuriko.
Lakini kuna habari zinasema kwamba huku Kahorohoro serikali imetenga mahali kwa ajili ya nyinyi kwenda kuishi. Hizo habari ni za ukweli?
Hizo habari za Kahorohoro tunazisikia kwa watu, ila hatuyazisikia kwa wakubwa. Ni habari ambazo zinasemekana hazijakuwa na uhakika, kwa sababu wale ambao wanatufikishia hizo habari wanasema hapana, kuna mizozo ambayo ingali kati ya wenye shamba walimaji na serikali. Wenye mashamba wanadai wawalipe ili waachilie zile shamba zao kwa ajili ya kupatia nafasi wahanga ili wapate nafasi pa kujenga. Ndio maana sisi kama vile wahanga hatuyakuwa na uaminifu ya kwamba hizo parcele ziko aidha hivyo viwanja viko. Ni viwanja ambavyo vingali na mizozo hadi sasa.
Vizuri. Wewe kama mtazamaji ambaye umemfuata huyu mzee mwanzo mpaka mwisho, una lipi la kucomment? Weka comment yako hapo chini kwa maoni zaidi, utatusaidia. Mimi naitwa James Simba, ilikuwa bado ni Star Station TV. Ciao.